Ni katika ari zote mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans waishaanza kumwimba mchezaji anayejulikana kwa jina la Feisal Salum Toto almaarufu Fei Toto, anayetokea katika klabu ya soka ya Azam FC ya jijini Dar es Salaam, nje kidogo mwa jiji ya Dar es Salaam. Haya yamebainishwa na mashabiki mbalimbali wa klabu hiyo ya Simba Sport katika kuelekea na mchakato mkubwa wa uchaguzi wa kutafuta mchezaji gani atakuwa chaguo sahihi katika kikosi cha msimu ujao 2024 kuelekea 2025. Klabu ya soka ya Simba Sport Club jijini Dar es Salaam imeanza kuboresha na kuandaa wachezaji ambao watakuwa na uwezo ndani ya kikosi chao ili kuweza kukamilisha mambo kadha wa kadha katika msimu wa mwaka 2024 2025 ili kuweza kuiweka timu yao sawa sawa sawia kwa ajili ya ushindani mkubwa ambao wanautamani uendelee kupitia kombe lao la shirikisho pamoja na kuchukua kikombe cha ligi kuu NBC Premier League pamoja na makombe ambao yako mbele yao kama vile kombe la Mapinduzi Cup, ngao ya jamii. Hayo yote Simba wako tayari kamili gado kwa ajili ya kuhakikisha wanafanikiwa vizuri katika michuano yao na kuweza kuchukua makombe hayo kwa weledi mkubwa kama ilivyokuwa awali. Klabu ya soka ya Simba Sport Club ina matumaini makubwa kuendelea kufanya vizuri. Hii ni kutokana na mashabiki ambao waliokuwa nao kuamini kwamba mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Mo Dewji ataendelea kusajili wachezaji ambao watakuwa na msaada ndani ya timu yao ya Simba. Wameendelea kugawa thank you kwa wachezaji mbalimbali ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hii inakuja baada ya nyota kadhaa kuweza kuachwa ndani ya Simba Sport Club na sasa hivi wanaendelea kufanya maboresho ya kikosi chao. Mchezaji anayewindwa kama nilivyokuambia ni Feisal Abdalla Fei Toto ambaye anawindwa kwa ajili ya kuweza kukamilisha masuala kadha wa kadha katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini katika renki za fedha mchezaji huyo wa Azam FC inakadiriwa ana thamani ya shilingi bilioni 1 ili aweze kujiunga na wamba hao wa Msimbazi. Huku Dar es Salaam Young Africans na wao wakiendelea kugawa thank you kimya kimya majira saa 4 usiku pamoja na kuongezea watu mikataba. Bila kusahau Yanga ameendelea kufanya usajili mpaka sasa hivi washamsajili mchezaji mmoja nani Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka kutokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Pamoja na hayo na mengine mengi kuhusiana na habari za kimichezo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Tuna story mbalimbali ambazo tutakuwa tukuletea moja kwa moja kutokea hapa visiwani Zanzibar na makala mzuri zaidi tutakuwa ukizipata kupitia channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media. Mimi ninaitwa Uncle 5. Endelea kuwa pamoja nami mpaka wakati mwingine nitakapokuletea makala nyingine nzuri zaidi. Bye.